Mali yenye thamani ya mamilioni ya fedha imeharibika baada ya boti iliyokuwa ikisafirisha bidhaa ikiwemo mchele, sukari na maharagwe kuzama kwenye dimbwi la maji eneo la Gamba, barabara kuu ya Lamu, Witu na Garsen. Aidha, bidhaa hizo zilizokuwa zimesafirishwa kwa gari kutoka mjini Mombasa zilishukishwa na kupakiwa ndani ya boti katika eneo la Gamba ili kuvukishwa upande wa pili kabla ya kusafirishwa tena kwa gari. Ni muda wa wiki 3 sasa shughuli za usafiri wa magari kukatizwa katika eneo hilo la Gamba baada ya barabara hiyo eneo la hilo la Gamba kusombwa na mafuriko na kukatiza usafiri. Aidha, usafiri sasa ni wa boti au mashua kwenye eneo hilo ambalo limejaa mamba.
Mambo imekuwa magumu kwa mwananchi wa kawaida, haswa watu wa Lamu. Kule petroli ni shilingi 300 kwa sasa. Hospitali hakuna rifaro, kukuwa na magonjwa ambaye yanahitaji mambo ya level 5 hapa Lamu ni shida. Kwa hivyo sisi tunalaumu serikali kwa sababu hii eneo, hii barabara haijamaliza miaka 2 kutoka itengezwe.